Wa Tanzania, Kigoma oye!
Kazi iendelee. Oye.
Tanganyika oye!
Oye.
Dr. Samia Suluhu Hassan oye!
Oye.
Dr. Philip Mpango oye!
Oye.
Mheshimiwa Majaliwa Majaliwa oye!
Oye.
Mheshimiwa Biteko oye!
Oye.
Dr. Hussein Mwinyi oye!
Oye.
Mheshimiwa Jafo oye! Waziri wa Ndugu zangu viongozi kutoka Kigoma mkiongozwa na Mheshimiwa Kali kwa wilaya ya Kigoma, karibuni sana Tanganyika.
Oye. Asante.
Toka ambavyo umefika jana na leo tumeendelea kufanya kazi za kujifunza na kuendeleza kutunza mazingira. Tunashukuru tumeshiriki kwenye kupanda miti pale pamoja ili kuitikia wito na maelekezo ya serikali kwamba leo tarehe 1 ni tarehe ambayo tutakuwa na shughuli za kutunza mazingira na kuhifadhi. Sasa ninyi sasa hivi hapa timu yote inakwenda kujifunza kwenye msitu, kuona misitu, kuona shughuli ambazo zinafanyika. Sisi tunaamini kwamba ujio wenu ni chachu kwa wananchi wetu wa Tanganyika, wataendelea kuthamini na kuheshimu misitu ambayo wamehifadhi. Kwa hiyo Mheshimiwa DC Kali, mimi nakushukuru sana, lakini timu yako yote uliyokuja nayo tunamshukuru sana mkurugenzi, mheshimiwa mwenyekiti, mwenyekiti wa chama pia cha Mapinduzi Kigoma DC. Tunawashukuru wote na wataalamu wote na watu wote ambao wamekuja nao kwa ajili ya kujifunza. Tunaamini kwamba mtakapokuwa mmekamilisha ziara hii mtakuwa na kitu cha kwenda kujifunza, cha kwenda kufanyia kazi, na siku moja ninyi mtageuka kuwa walimu wetu. Lakini jambo kubwa sana, haya ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais ya kuhifadhi mazingira, kulinda vyanzo vya maji, lakini kufanya biashara ya kaboni, kuongezea kipato kwa wananchi wetu. Jambo kubwa sana ambalo tunaliona katika kufanikisha swala hili ni umoja, ushirikiano na kuweka mipango ya pamoja, lakini pia kuheshimu fedha ambazo zinapatikana kwenye biashara ya kaboni zinazotakiwa kwenda kwa wananchi kutekeleza miradi ya maendeleo, hizo zisiguswe, zifanye kazi ile ambayo imekusudiwa. Wataalamu wetu na wasimamizi wetu wa miradi na wale accounting officer kwenye kila mradi tumewasihi sana na kuwaomba sana. Hatusiti kuchukua hatua tukiona kwamba kuna shida inajitokeza pale, ili kuhakikisha kwamba tunalinda heshima ya serikali yetu, heshima ya wananchi wetu, lakini pia tunawapatia wananchi wetu mahitaji. Wale wamehifadhi, wamejinyima mengi kuacha misitu yetu kuendelea kuwepo. Karibu sana na Mungu akujalie, Mungu akubariki sana.
Asante sana, nikushukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Tanganyika, kakaangu Buswelu na timu yako yote, kamati ya usalama ya wilaya, lakini mkurugenzi na CMT yake yote hapa Tanganyika, kwa namna nzuri ambayo kwa kweli Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan hakukosea kukuleta hapa.
Karibu sana.
Tunafahamu kwamba ukizungumza neno Tanganyika tumezoea kujua kulikuwa na nchi inaitwa Tanganyika, lakini bado pia Tanganyika imekuwa ni wilaya yetu mojawapo, tena imekuwa ni wilaya ya kihistoria sana. Naamini kwamba katika wilaya 130 karibu na 9, hii imekuwa ya mfano na ina kitu cha kujifunza cha pekee, namna ambavyo umeweza kuimarisha kwenye uchumi wa hewa ya ukaa. Sisi binafsi kutoka Kigoma kuja na timu yangu kuja hapa, hatujaja bure. Tumeona namna ambavyo wewe umeamua kupigania katika hii wilaya yetu ya Tanganyika kuleta maendeleo kupitia hewa ya ukaa, na imekuwa sasa ni mwalimu wewe katika maeneo mbalimbali. Watu wanakuja hapa, kwako ni uchumi, kuja tu kwako ni uchumi, lakini kwa wananchi wako pia ni uchumi, kwa sababu wakitoka hawa wakaingia wale, wanachanganyika kwenye maeneo mbalimbali. Kuna watakaotumia usafiri, watakaolala, watakaopata vyakula kwenye maeneo hayo, lakini nakuja kujionea kwenye haya maendeleo. Na najua hata hawa watu wangu waliokuja hapa, na hapa pia mna historia hata kulima mchele mzuri hapa, wataondoka na mchele mzuri, watajifunza pia baadhi ya mambo ambayo yapo. Kwa hiyo tunaendelea kukupongeza kwa moyo wako ulivyoamua kusema njooni mjifunze. Vinginevyo ungesema huna nafasi, kwa sababu timu nzima inatuzungusha kwenye maeneo mbalimbali kuona kwamba keki ulionayo hata sisi tunaweza tukaitumia kwenye maeneo mengine. Mwenyezi Mungu akubariki sana.